I refuse to rob my generation. Nakataa kuibia kizazi changu. Oh, nitamuomba Mungu anisaidie ya kwamba sitaibia kizazi hiki. You must arise in the mighty name of Jesus as a minister of spiritual environment and take charge. The creation is groaning, asking, where are you? Because those who are in the altar, they are cursing the land. They are cursing families. They are. So I don't know how many of you saw a few years ago in Family TV, one witch was giving a testimony how they were rising very early, and when the sun is rising, they could speak curses, so that by day the sun will smite people, because already it has been commissioned. Praise the name of the living God. Hallelujah. There are people who manipulate creation. That is why the Bible says the sun will not smite you by day. Why is the sun fighting you? It is because there are people who are manipulating the sun so that they can use creation as a weapon to fight you. Hey, I declare the creation, will you not fight my destiny? Will you not fight my star? I shall rise and become all that God wanted for me. In the name of Jesus, every evil programming over the creation, every evil handwriting over the sun, over the moon, over the stars, over the earth, every evil handwriting against my destiny, I speak the blood in the name of Jesus. Every evil handwriting against my destiny, I remove it now by the blood of Jesus. Yes. Hela baganda bashanda baganda. Have you not heard that in the time of Joshua, even the sun, the moon, and the stars, they all cooperated to fight together with him? May the creation cooperate to fight for your destiny in the name of Jesus. Yes, we refuse every demonic manipulation over the creation. We are here tonight to fulfill the word of God in Mark 6:15 that we are preaching the gospel. Lazima nitaonyesha kizazi hiki, oh, vile neema ya Mungu huwa inafanya kazi. Oh, lazima nitaonyesha kizazi hiki vile utukufu ulio ndani ya Kristo Yesu vile unavyofanya kazi. Hey, Shakabaganda, I am not going to be a generational robber in the mighty name of Jesus. Hey, Shakamaganda, others stood for their generation. We must stand for Christ in our time, in our generation. We must seek him and know him and make him known in our generation, in the name of Jesus. Yes, I refuse to be a generational robber. I must carry the gift and become the gift that I ought to be in this generation. I must be a carrier of the grace that I ought to carry and become a blessing that I ought to be in my generation, in the mighty name of Jesus. Praise the name of the living God. Tell your neighbor, don't be a generational robber. Wacha kuibia kizazi hiki. Praise the name of the living God. Wacha kizazi hiki kione wema wa Mungu na uaminifu wa Mungu na matendo ya Mungu na ukuu wa Mungu. Wake up from your slumber in the mighty name of Jesus. Oh, apostle, wewe haujui vile unga imekuwa bei kali, mafuta iko karibu kufika 200, hata kubebwa na nduthi kuja kwa kesha ni shida. Oh, ninajua hizo shida zote. Bwana asifiwe sana.
But I can tell you my secret, when I was there with so many challenges, I refused to concentrate with the challenges. I concentrated with my destiny. Praise the name of the living God. Hallelujah. Mimi hata wakati nilikuwa naacha kazi, watu wananiambia, kijana unawacha kazi, oh, haujui vile kuna shida ya kazi. Ha? So shida ya kazi haikuanza sasa. Bwana asifiwe sana. Even over 20 years ago kulikuwa na shida ya kazi. But I was telling them, it is Christ in me, the hope of glory. Yaani nilikuwa nawaambia ninaye Yesu ndani yangu, tumaini la utukufu. Hata miaka hiyo I had a revelation ya kwamba huyu Yesu ako ndani yangu. There are privileges, there are blessings, there are graces and glories that are available through him. Na nikasema lazima niende nitafute. Nikasema hiyo ni zaidi ya kuwa na njaa, hiyo ni zaidi ya kulala nje. Niliwacha kila kitu, nikasema nitafocus mpaka nione mambo haya yakitimia katika maisha yangu. And that is what the Bible says in the book of Hebrews. Hiyo tumesoma 12. If you continue from verse 2. Can you continue with Hebrews chapter 12 from verse 2? The Bible continues to say, let us fix our eyes on Jesus, the author and the perfecter of our faith. Look at this. Who, for the joy set before him, endured the cross, scorning its shame, and sat down at the right hand of the throne of God. The Bible says, you fix your eyes to Jesus. He is the author and the perfecter of your faith. And the Bible tells you, what did Jesus do? Yeah? The Bible says, who for the joy that was set before him, he endured the death and death on a cross, scorning a shame. Kasema hata hii aibu ya msalaba ni bure, nikiangalia furaha iliyowekwa mbele yangu. That is how we are supposed to be. Ya kwamba ukiangalia furaha, ukiangalia vile unaweza kuwa wa faida kwa jamii, faida kwa kizazi, unasema nitaubeba msalaba. Yesu alisema kwa sababu ya furaha iliyowekwa mbele zake hakuogopa aibu ya msalaba. Bwana asifiwe sana. Wewe kwa nini unaogopa aibu? Wewe kwa nini unaogopa kuteseka kwa kitambo kidogo? Wewe kwa nini unaogopa kulipa gharama? Kwani hauwezi kuona furaha ambayo baada ya kukubali kujitoa na kulipa gharama, Mungu atakuwa amenitumia jamii yetu. Mambo yamekuwa magumu kwa vizazi vingi, yatawezekana. Mipaka ambayo imezuilia wengi kwa vizazi itaondolewa. Praise the name of the living God. Watu ambao wamefungwa na shetani wanafikiria ni maisha wanakula na ni maisha inawakula, watafunguliwa. Walioandikiwa kaburini hawatakufa, wataishi, watangaze neno la Bwana. Ukiangalia hiyo furaha ya kuona maisha ya watu ikibadilishwa, ya kuona jamii ikibadilishwa, ya kuona mji ukibadilika, ya kuona taifa likibadilika, ukiangalia hiyo furaha unasema niko tayari kwa gharama yeyote ambayo ninapaswa kulipa badala ya niibie kizazi changu. Kuna watu wameibia kizazi hiki, wangeimba nyimbo ambazo ni za ufunuo, ambazo watu wakizisikiza wanapona. Lakini kwa sababu nauza urithi wako kwa supu ya dengu, roho ya urathi imekukamata, hauna nafasi ya kuomba na kufunga. Ujiunganishe na neema. Biblia inasema usitiwe nguvu na vyakula peke yake, utiwe nguvu na neema. Praise the name of the living God. Hallelujah. Umeshindwa kujitakasa na anasa, unauza urithi wako kwa sababu ya usinzi na usherati yako.